Kwanza alhamdulillah tumemaliza mchezo salama, ingawa tumepata majeruhi wawili kama ambavyo umeona. Chafu ambaye alifanyiwa mabadiliko alilazimika kutoka tena kwa sababu ya majeraha, na kwa maana hiyo tumeongeza idadi ya majeraha katika timu yetu. Sasa tutakuwa na majeruhi wa tatu, majeruhi wawili ambao wametoka katika mechi ya leo dhidi ya KVZ na Bashima ambaye amepata majeraha tukiwa Pemba. Lakini kwa ujumla kikosi chetu kimecheza vizuri na nadhani mbinu zote za mwalimu ambazo alitarajia kuzitumia katika mchezo huu zilionekana. Muhimu ni kwamba hatukupoteza pointi hata moja katika mchezo huu. Tumetoka Pemba tumepata pointi 4 na hapa tumeanza kupata pointi 1. Tumecheza na KVZ, ni timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo tunajua zilimaliza katika nafasi ya juu katika msimu uliopita wa ligi, na pia ni miongoni mwa timu ambazo pia zinapewa nafasi katika msimu huu wa kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo tunashukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata, ingawa sio malengo, kwa sababu malengo hasa ilikuwa ni kuweza kupata ushindi na kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo. Kuna ongezeko la wachezaji, lakini kwa sasa itakuwa ni mapema kwa sababu hii ndio kwanza ni mechi ya tatu tunacheza katika ligi. Kwa hiyo kuna ule muunganiko kwa maana ya kuzoeana kwa wachezaji, kuweza kuzoeana na kuendana na mfumo wa mwalimu. Inaweza ikachukua muda kidogo, lakini kwa ujumla mpaka sasa kwa mabadiliko ambayo tumeona na usajili ambao umeweza kufanyika, tuna matumaini makubwa ya malengo ambayo tuko nayo msimu huu, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu soka Zanzibar.